Ujerumani ambayo imekatisha upataji wa mafuta pamoja na gesi kutoka nchini Urusi kupitia mabomba ya Nord Stream 1 na Nord Stream 2 italazimika kupunguza uzalishaji wake wa viwandani ikiwa Urusi na Ukraine zitashindwa kurefusha makubaliano ya usafirishaji wa gesi ambayo yanatarajiwa kumalizika mwaka 2024. Waziri wa Uchumi Robert Habeck alisema siku ya jana Jumatatu. Iwapo gesi ya Urusi itaacha kutiririka Ulaya Mashariki kwa kiwango sawa na ambayo imekuwa ikitiririka kupitia Ukraine hadi sasa, ni wazi nchi italazimika kupunguza uzalishaji katika viwanda vyake na itasababisha kitu ambacho kimekubaliwa katika kiwango cha Uropa. Aidha, hii itasababisha kitu ambacho kimekubaliwa katika kiwango cha Uropa na italazimika kupunguza uzalishaji wetu wa viwandani au hata kupunguza kabla ya watu kuanza kuganda huko, Habeck alisema katika kongamano la kiuchumi la Ujerumani Mashariki. Waziri huyo pia alisema kuwa haiwezekani kutabiri nini kitatokea kwa mpango wa usafirishaji wa gesi kati ya Moscow na Kiev huku kukiwa na mzozo wa sasa nchini Ukraine. Hata hivyo, nchi hiyo imekuwa ikitumia akiba ya gesi pamoja na mafuta ambayo ilikuwa ikichukua kutoka nchini Urusi kabla ya kukata ama kufungwa kwa bomba la Nord Stream 1 au kabla ya kuwepo kwa vikwazo vilivyowekwa na Umoja wa Ulaya vya kutonunua mafuta pamoja na gesi kutoka nchini Urusi. Kutokana na kutokuwa na uhakika kwa sasa na hatari zinazowezekana kwa uchumi wa Ujerumani, Berlin inapata kuhifadhi gesi zaidi na kuendeleza zaidi miundombinu muhimu kwa uagizaji wake, ikiwa ni pamoja na kujenga vituo vya gesi asilia iliyoyeyuka, waziri wa Ujerumani aliongeza. Uchumi wa Ujerumani umekuwa ukidorora tangu kuanza kwa vita huko nchini Ukraine, lakini pia baada ya kuwekwa kwa vikwazo ambavyo viliwekwa kwa Urusi. Mwishoni mwa mwezi Mei, gazeti la Washington Post liliripoti kwamba kampuni ya nishati ya serikali ya Ukraine, Naftogaz, ilitaka kuendelea kusukuma gesi ya Urusi kupitia Ukraine licha ya mzozo unaoendelea, kwani usafiri huleta faida na kuzuia eneo la mashambulizi ya anga ya Urusi. Kufikia sasa, Gazprom ya Urusi inasambaza takribani mita za ujazo milioni 40 za gesi kwa siku kwenye eneo la kuingilia la Sudzha kwenye mpaka na Ukraine kwa usafiri wa zaidi kwenda Ulaya. Mkataba wa sasa wa usafiri wa umma unaisha mwezi Desemba mwaka 2024. Uchumi wa Ukraine kutokana na vita hivi umezidi kuyumba, lakini pia uchumi ambao ulikuwa ukitegemea uuzaji wa mafuta pamoja na gesi. Wakati huu Ujerumani ambayo kabla ya kuanza kwa vita alikuwa kansela wa nchi hiyo Bi Angela Merkel alionya juu ya kuweka vikwazo hasa vya mafuta ya Urusi pamoja na gesi kutoka nchini Urusi, akisema kwamba nchi nyingi zitaingia katika mdororo wa kiuchumi, jambo ambalo wakati huu baadhi ya mataifa yamekuwa yakitafakari kauli ya Angela Merkel, ingawa baadhi wakasema huenda Angela Merkel alikuwa na ushirika wa karibu na Vladimir Putin, na aliwahi kutokea hadharani akiwaambia kwamba hana ushirika na Vladimir Putin, lakini alikuwa akizungumza sana kabla ya kuachia nafasi hiyo, kabla ya ujio wa Olaf Scholz. Na wakati huu wengi wanaona kile alichokuwa akikielezea kwamba nchi nyingi zitayumba kiuchumi. Sasa wakati huu inaelezwa kama mwaka 2024 Urusi na Ukraine zitamaliza mkataba wao wa kupeleka gesi huko Ujerumani, ni wazi nchi hiyo italazimika kufunga viwanda vyake ili tu kuhakikisha gesi inatumika katika mazingira ya kawaida ili isiathiri watu wengine. Kuna wakati hali ya upatikanaji wa gesi huko Ujerumani ilikuwa ni ngumu mno kiasi kwamba raia ilifika hatua wakaanza kufanya maandamano, lakini pia baadhi ya viwanda kutokana na mgao vililazimika kufungwa kwa muda, na hili lilisababisha pia wananchi katika nchi hiyo kupoteza kazi, lakini pia hali ya uchumi ikawa ni ngumu zaidi. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Ni kusihi tu uendelee kulike, uendelee kucomment na kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Hapa ndipo ambapo tunakujuza mengi ya kilimwengu katika kipindi cha Ulimwengu wa Siasa. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote ufahamu.